Hii ni Icon TV na mimi ni Elia Msike. Leo tumepata wasaa mzuri wa kutembelea ofisini kwa Sheikh Ponda na tutazungumza mengi sana ambayo yanahusiana na maisha yake binafsi, hali ya nchi kwa ujumla, lakini pia pamoja na mambo mengine mbalimbali. Hali ya kisiasa kwa sasa nchini unaionaje hasa?
Hali ya kisiasa nchini ni tunaweza kusema kwamba tunapita kwenye kipindi kigumu sana. Ni kama hakuna mwelekeo hasa, na hasa baada ya Oktoba 29 na yale yaliyotokea, mazingira yaliyopo ni kama hatuoni mwelekeo mzuri ule ambao tunaweza kusema kwamba ni mwelekeo wa yani nchi kama inashughulika na masala ya maendeleo ya nchi au maendeleo ya wananchi. Yani hatulioni hilo maana yake, kwa sababu mpaka sasa hivi tunaona kama vile yani serikali iliyopo ni kama inaongozwa na zile athari za yale matukio yaliyotokea Oktoba 29. Ni kama serikali iko defensive, yani kama vile inajitetea maana yake. Kwa hivyo inashughulikia na utetezi, kwa sababu kuna lawama kubwa sana kutoka kwa wananchi, kutoka kwa wanasiasa ambazo zinaelekezwa kwa serikali. Na serikali inachokifanya sasa hivi ni kujitetea, yani kuonyesha kwamba wao sio wahusika au wao wenyewe walilazimika pengine kufanya yale waliyofanya, ingawaje ni mambo magumu na ni mazito, ni maamuzi mazito, lakini kuonyesha kwamba walilazimika kuyafanya kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo. Hayo mazingira ambayo wanashindwa kuyathibitisha kama ni mazingira halisi yaliyokuwepo pale. Kwa hivyo unaona kama hakuna shughuli za ujenzi wa taifa ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi. Hakuna shughuli za maendeleo kwa wananchi ambazo unaweza kuziona kwamba hizi zinafanywa na serikali au mipango ya serikali, zaidi ya kwamba wanashughulikia zile athari zinazotokana na yale matukio yaliyotokea Oktoba 29. Kwa hivyo kwa kifupi sana ni kwamba mwelekeo wa taifa mpaka sasa hivi yani hauleti matumaini makubwa. Kwa ujumla naweza kusema kwa kifupi sana hiyo ndio hali ambayo naiangalia mimi ya kisiasa jinsi ilivyo.